Kamke kangu aka, acha kakue.
Mke mwenza.
Kamke kangu aka.
Eti wajina.
Umeletea mwanamke kabisa.
Wajina.
Mm?
Ah, rangi yangu hii.
Rangi yako.
Ah, mjukuu wangu.
Mke mwenza huyu.
Mm.
Wewe, wewe, mwali wangu, mwali wangu.
Karibu mume wangu.
Asante sana. Baba, mama.
Naam, naam.
Shikamoni. Oya. Hey.
Yaani mmefanya vizuri sana sana, nimepata mke mdogo.
Ah, wewe, usimwagie mtoto wangu usoni. Nipe si mzigo wangu.
Baba unasema?
Umemwona baba?
Yaani mmefanya vizuri sana, nimepata mke mdogo sana.
Mm. Ah.
Wewe, wewe, wewe. La, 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 la.
Vipi hajasumbua leo, hajalialia? Eh?
Hajalia.
Yaani mke wangu aliye tena hana machachari, katulia,
Ah. Hapa ana enjoy tu hapa.
ana enjoy tu, katulia yani.
Bana.
Ay, ay, ay. Haya sasa.
Titi, mama mama, toto toto, mwanangu kuwa, kuwa mwanangu kuwa kama mgomba. Usiwe kama mnazi mwanangu, mnazi unachelewa kukua. Mwanangu wewe uwe kichwa, usiwe mkia. Unataka nikununulie nini mwanangu? Anunulie gari. Ah, gari hii. Hii, aendesha mpaka hapa. Si ndio eh? Ampakiza baba mbele. To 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 to. Toto yangu mimi jamani. Nataka uende Ulaya mwanangu. Nataka mwanangu ninunulie ndege kubwa. Niende Ulaya mimi na babako kwa wazungu. Si ndio? Nikununulie gari eh. Tena hapo unakuja unakuwa akununulie mdoli. Anunulie doli malikia wangu, anunulie doli malikia wangu jamani. Chichichi cho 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 jamani. Anyeupe kama mimi hii hapa hii. Jamani, kitoto changu, kitoto changu, kakangu koko, kijuli juli, mwewe. Mwanangu, nataka ununulie nguo nivae kila mtu mtaani ashangae. Nguo nzuri, nzuri, pendezi, si ndio? Si ndio toto yangu? Eh? Eh, ndio. Tata. Ba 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 da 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 ba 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 twi twi tu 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 twa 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 tu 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 tu.
Imani. Imani.
Karibu sana kijana.
Asante sana, nashukuru. Bwana mtaalamu, nimefika hapa kwako na nashukuru kwamba ile tatizo langu limekwisha kabisa. Umeona? Sasa hivi maji ya chooni pia naekewa.
Ah.
Chakula sasa hivi naekewa juu ya meza. Mwanzo nilikuwa siekewi.
Du.
Kisa ugonjwa ule nguvu za kiume shehe. Nimepata shida sana. Lakini wewe ndio mjalabu. Wacha tu nikupe shukrani zangu.
Haya, asante sana.
Mzee, uko vizuri.
Ha?
Uko vizuri. Kapita zangu. Usielewi. Jamani. Uko vizuri ndugu yangu. Maana Mungu akujalie kwa mambo haya.
Ah.
Sio hii nauli sio yangu. Hii itakuwa ya kwako.
Ah, sasa usinipe mkononi, weka chini.
Hapa.
Eh.
Asante. Hii naomba nichukue. Ya kwangu.
Ah, hamna tatizo.
Asante sana.
Ah.
Kazi njema shehe.
Haya.
Aisee, uko vizuri sana.
Haya.
Asante sana.
Mtaalamu.
Ah, karibuni.
Asante.
Ndio umeletea mjukuu?
Ndiyo.
Ah. Hongera sana.
Nashukuru sana mtaalamu. Yeah.
Sisi ukituletea hivi mtoto atakuwa haumwi tena.
Ah.
Mm.
Yaani asante sana mtaalamu. Nashukuru sana. Unajua ilikuwa sio kitu chepesi kwangu, lakini kwako imekuwa rahisi. Na mimi sasa hivi napakata na mtoto.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mwamvita. Ni jina la bibi yake.
Jina zuri.
Lakini unaweza kumbadilishia tu jina.
Hapana. Jina zuri.
Mimi nakushukuru sana mtaalamu kwa kweli. Asante sana. Lakini kuna kitu kinaniumiza akili yangu. Mtaalamu uliniambia kwamba nikijifungua tu nitakuwa chizi. Ila sasa hivi karibu miezi 4 imefika, kama unavyoona mtoto huyu alivyo hivyo. Sioni kama mimi nimekuwa chizi.
Tangu ulivyojifungua ulishakuwa chizi.
Chizi?
Uchizi ninaomaanisha mimi sio kuokota makopo wala sio kupiga watu mawe. Huwa uchezi na mwanao?
Nacheza naye.
Huwa wimbi na mwanao?
Naimba naye.
Ndio huo uchizi niliokuwa namaanisha mimi.
Kwa hiyo mtaalamu, kucheza na mtoto vile ninavyocheza naye kila siku, kuimba imba naye vile ndio uchizi?
Ndio uenda wazimu.
Kumbe ndio hivyo. Yaani nacheza naye kila siku.
Ndio maana umekuwa chizi.
Sasa nimekuelewa mtaalamu. Nimekuelewa kweli, huo ni uchizi.
Unaenda wapi?
Naenda dukani. Vipi?
Safi. Na mtoto umemwacha na nani?
Mtoto yupo ndani na babake kalala.
Wewe niambie ukweli tu. Isije kuwa yule mganga amekupokonya mtoto.
Hivi unaona kitu ambacho kinawezekana? Wala haikuwa na maana hiyo mbona?
Uchizi ninaomaanisha mimi sio kuokota makopo wala sio kupiga watu mawe. Huwa uchezi na mwanao?
Nacheza naye.
Huwa wimbi na mwanao?
Naimba naye.
Ndio huo uchizi niliokuwa namaanisha mimi.
Kumbe mimi nilikuwa sijamuelewa.
Yaani laiti ungeelewa. Sasa ungekuwa na mtoto wako ndugu yangu. Pole sana mdogo wangu. Pole Mashabani eh.